Naam, kwingineko ni kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ametoa changamoto kwa asasi huru za serikali kushirikiana ili ziweze kuafikia malengo yake ya pamoja.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa mkakati maalum wa mwaka 2023 hadi 2027 wa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, Profesa Kindiki alisisitiza kwamba ushirikiano huo hautahujumu uhuru wao bali utawezesha kufanya kazi kwa pamoja ili kuafikia malengo ya pamoja ya serikali.
And now I declare this strategic plan of the ODPP 2023 to 2027 officially launched.
Uzinduzi huo unajiri huku kukiwa na ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake pamoja na ukatili wa polisi, masuala ambayo mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Renson Ingonga anayafahamu kwa kina.
In addition, I undertake to prosecute and expedite cases relating to murder, especially femicide and gross violation of human rights by law enforcement authorities against individuals on group or group, amongst others.
Ingonga alisema huduma kwa wananchi ndilo lengo la mkakati huo.
Let me affirm that the ODPP strategic plan will focus on people as the key stakeholder and ensure the adherence as well as observance of the tenets of human rights centric approach to prosecutions.
Naibu Rais Kithure Kindiki, ambaye alikuwa mgeni mashuhuri katika hafla hiyo, alizihimiza taasisi za serikali zilizo na malengo sawia kushirikiana kwa msimamo wa pamoja wa serikali huku zikijizatiti kudumisha uhuru wao.
There is need for continued collaboration, not just between the various criminal justice sector actors, but also between other stakeholders, including external and non-governmental partners, some of whom I am happy to see present here today. It is only through such cooperation that we can maximize on our individual limited resources.
Aidha, aliipongeza afisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma kwa kuzindua mkakati wake maalum ambapo alikariri kujitolea kwa serikali kupiga jeki miradi yake ya kuleta mabadiliko humu nchini.
I am confident that if the ODPP faithfully and fully implements this strategic plan and secures the delivery of high quality prosecution services to the citizens of Kenya.